Tumejifunza mengi kama vile uhodari, ukakamavu, utii, lakini pia ujasiriamali katika fani mbalimbali kama vile bustani.
Wa makamu wa rais kukutana na vijana wetu. Vijana wote mtatulia hapo mlipo, asiondoke hata mmoja. MP wote ambao mko hapa uwanjani, sogeeni kwenye kadi hizi za vijana.
Tumejifunza kilimo cha bustani, mifugo kama vile kuku wa kisasa, kuku wa mayai na kuku wa nyama.
Ma MP wote tusogee hapa, vijana wote mtaendelea kutulia, asiondoke hata kijana mmoja kwenda popote. Wazazi, mara baada ya mgeni kuondoka, na nyinyi tuelekee kwenye msitu wa makamu wa rais moja kwa moja mpaka barabara hiyo nzuri ya kwenda Kikosini, umbali na vijana wetu.
Lakini pia tumejifunza kwa habari ya ushonaji, tumejifunza pia kwa habari ya masomo ya porini. Mafunzo haya yana umuhimu sana, kwani inapunguza hata vijana wanaoenda
Wazazi, tuelekee msitu wa makamu wa rais, barabara ya kwenda Kikosini pembezeni kushoto, ndio pale.
vyuoni kusababisha machafuko mbalimbali, kwa sababu wanakuwa wamejifunza uzalendo kwa nchi yao, kwa ajili ya kupambania nchi yao, lakini pia wanajua nini cha kufanya, wamejifunza ukakamavu. Kwa hiyo wanakuwa watii kwa habari ya nchi yao, wanakuwa hawawezi kusababisha machafuko, wapo tayari kufa kupona kwa ajili ya nchi yao.
Vijana KO, vijana KO, msiondoke, mtakuwa chini ya Koplo Werema, Koplo Aunga. Naomba niwape matangazo vijana, kuna wenzenu wamedondosha kadi, wamedondosha vitambulisho, unaweza ukakosa haki zako za msingi.
Mafunzo ni mazuri kwanza kwetu sisi vijana, hususan yanatujenga vizuri uimara wa mwili na akili, sababu vijana wengi tumekuja ni legelege, lakini kwa sasa hivi wengi ukituangalia tupo strong.
Waje hapa mbele. Milward Moses Kafana, Lugano Jacobo Mwaitenda,
Kitu cha pili, yanatutengeneza akili yetu kwa timamu, kuchukua maamuzi haraka na kufanya maamuzi yaliyo kwa sahihi.
Margaret Ezekia Kamendu, Minu, mje hapa mbele.
Nashukuru sana kwa hilo. Ndio, mafunzo yana umuhimu, tena yana umuhimu mkubwa sana kwa vijana, hususan sisi wa rika ambalo ni rika la kati, vijana tunaochipukia, yana umuhimu mkubwa sana sababu yanatuchanganya au yanatuweka pamoja vijana mbalimbali ambao tuna share baadhi ya idea na tuna kubadilisha tabia na mienendo yetu tofauti tunaona.
Kepilaiti Chamahaga, mje hapa mbele kwa ajili ya kupata hizi kadi zenu. Haya vijana wote kaa chini, kaa chini wote, kaa chini.
Maana hapa tunapokuja kila mtu anakuwa na tabia yake, lakini unapofika hapo unajifunza vitu vigeni na vitu vipya kutoka kwa vijana wenzako.
Ma MP, sogeeni hapo kwenye gari za hao vijana. Wale wengine wanatoka KO, wanatoka kule.
Unachukua yale yaliyo mazuri na yale mabaya unayaacha.
Walianza mafunzo yao tarehe 27 Juni 2022 wakiwa jumla idadi 3342, kati yao wavulana 2147 na wasichana 1195. Na hivi leo wanaohitimu mafunzo yao idadi yao ni 3326, kati yao wavulana ni 2138 na wasichana 1188. Vijana wenzao idadi 16 hawakuweza kuhitimu mafunzo yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ni pamoja na utoro pamoja na utovu wa nidhamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali kulingana na silabi iliyopo, ikiwa ni pamoja na utimamu wa mwili, usalama na utambuzi, silaha ndogo ndogo, mbinu za kivita, uraia, usomaji wa ramani pamoja na huduma ya kwanza. Hivyo ni imani yetu kubwa kwamba elimu hii walioipata vijana hawa imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa kwa uhodari na uweledi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na masomo ya darasani, vile vile vijana hawa wamejifunza stadi mbalimbali za maisha na ujasiriamali, nidhamu nzuri, kupenda kazi pamoja na uzalendo kwa taifa letu na umoja wa kitaifa. Hakika mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa ni nguzo muhimu sana ya kuandaa viongozi wazalendo wenye uchungu na taifa letu. Hivyo ni vema wazazi na walezi wa vijana kuchukulia umuhimu mkubwa sana mafunzo haya kwa maslahi ya taifa letu.
Tunaamini kuwa kwa mafunzo haya mliyoyapata mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie hiyo elimu katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Naendelea kuwasisitiza vijana mnaomaliza leo, niwaombe, japo jeshini hakuna kuombana, niwaombe nidhamu ndiyo ikawe silaha dhidi ya jukumu lolote litakalokuwa mbele yenu, na niwasihi yale yote mliojifunza na uaminifu huu mlioonesha mbele ya wakufunzi kipindi chote cha mafunzo yenu, mkaendeleze na mkawe mabalozi wazuri kulitangaza Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kiapo cha utii mlichowapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama katika vipindi vyote, kwa kuwa lina vijana waaminifu na wenye uzalendo.